Me, I'm looking so perfect.
Hebu nipishe bana. Alo. Poa kipenzi, mzima wewe? Mi mzima kabisa. Jamani, nimekumiss pia. Una mpya gani leo? Usiniambie. Huu. Ehe, kwa hiyo leo party wapi? Anakuja msanii. Mungu wangu. Jamani. Nilikuwa naisubiri sana hii siku kwa hamu. Kwa hiyo ni leo leo. Hatari. Jamani. Oh, jamani, inabidi niandae nguo nzuri. Maana hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu. Yaani jamani. Na yule msanii pia anakuja. Bonge la surprise. Ni hatari sana hiyo. Jamani, Mungu wangu.
Gift.
Na wale madansa wote.
Gift. Muda mwingine muangalie vitu vya kufanya. Na sio mnaongea vitu vya ajabu hivyo.
Nitakupigia. Yaani mijisu mingine bana. Mijitu ya humu ndani kama chawi.
I'm coming. Hey.
Mimi nadhani sina muda wa kupoteza. Unajua nimefuata nini?
Yeah, I know. Ngoja tumwambie Gift atupishe.
Okay.
Naweza kuwapisha?
Pia ingependeza zaidi.
Karibu. Ishia hapo hapo. Eleza kilichokuleta. Hivi wewe Ni mara ngapi nimekukataza kuingia katika kichumba? Mbona unashindwa kujiheshimu? Lakini tambua hiki ni chumba cha wanaume. Usiingie kama mnaingia chumbani kwenu.
Mbona ni mtoto bwana, uelewi?
Hello.
Hello. Hello.
Samahani, naweza nikajumuika na nyinyi hapa kama mtojali?
Bila shaka.
Kwanza niwape hongera kwa hichi ambacho mnakifanya hapa. Kiukweli nyinyi mabinti wa tofauti sana. Tokea nipo hapa naona mnaenda vizuri. Hata zile assignment naona mko vizuri pia. Lakini nashangaa mabinti wengine wako vipi, lakini nyinyi msiige vile vitu ambavyo wanavifanya. Sawa? Kitu ambacho napendezewa nacho, uko vizuri katika masomo na unajitahidi sana kwa kweli, naona nafuatilia. Hata pia dada yangu pia naona nawe uko vizuri kwa sababu unaweza kuzingatia muda wa sala, wa ibada na masomo pia. Kwa kiukweli ni jambo zuri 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 sana. Mnakijua mlichokifuata hapa. Endeleeni kuongeza juhudi. Na hata pale inapotokea mmekwama, msisite kunifuata kwa sababu tunashirikiana kwa pamoja. Kidogo changu kijumlisha na kidogo chako tunapata kitu ambacho kiko kamili.
Hata wewe pia vile vile. Na ni kijana mstaarabu sana. Una moyo wa peke yake. Yaani umetukuta tunajadili maswali, then ukaamua kutusaidia. Nashukuru sana kwa hilo na Mungu azidi kukuzidishia.
Asante, asante. Nadhani nilikuja tu mara moja, sikujua kama mko hapa.
Sawa, sijali, tunashukuru kwa hilo.
Haya, sawa. Basi asante.
Okay.
Asante sana.
Ni kijana smart sana.
Yeah, anaonekana tu.
Hivi ndugu yangu, hili swali namba 11 linanitatiza sana. Umelifanya?
Kikweli nilichukua pepa lakini sikuweza hata kulipitia.
Kiukweli inaninyima amani sana. Kwa maswali yote nishasolve, lakini hili linanipa wakati mgumu sana kiukweli. Najua umeshalifanya tayari.
Hapana, bado sijafanya.
Ila nitaligoogle ili niweze kujua kwamba nalifanyaje, maanake kiukweli inaniumiza akili sana. Haya yote nimeshapasua, lakini hili vipi wewe?
Hebu achana kwanza na maswali. Nilikuwa nataka nikwambie kitu. Mimi kusema kweli nimetokea kumpenda sana sana. Yaani kanivutia ipasavyo.
Hivi ndugu yangu, hii tabia ya kuchezea wanawake itaisha lini? Mpaka lini? Unafikiri kila mwanamke anaingilika kirahisi kama hivyo ambavyo unafikiri? Hebu mtazame yule dada wa watu. Ni mtu ambaye anajiheshimu. Ni mtu ambaye anajua chuo kafuata nini. Yule sio kama wale ambao unapita nao. Huwezi kumpata kiurahisi kama hivyo ambavyo unafikiri. Nachokusii ndugu yangu, hebu muache, usije ukamharibia masomo yake. Basi sawa, kama unashindwa basi kuwa na hofu hata kidogo ya Mwenyezi Mungu.
Yaani kwa jinsi ambavyo nimetokea kumpenda yule mwanamke na kwa jinsi alivyo, ustaarabu wake, nimempenda kutoka moyoni. Mimi nakuahidi, mimi nikimpata yule pale mimi natulia, yani huwezi amini.
Ndugu yangu, nakujua very well, uwezaki kutulia na mwanamke mmoja. Lakini kuwa basi hata na hofu ya Mungu. Hivi vitu mvifanya Mungu apendezewe navyo bana. Hebu mwache binti wa watu bana asome bana.
Rafiki yangu Sada, wewe unapenda muda mwingi kujisomea somea, uchoki?
Kwa sababu ni wajibu wangu, hivyo sioni mimi sababu ya kuchoka. Kwani natambua kilichonileta hapa.
Na nisipokuwa nikijisomea muda mwingi, nitakuwa kabisa nasahau kitu ambacho nafundishwa na walimu wangu.
Nafahamu, lakini huwa ukitumia muda mwingi sana kujisomea kuliko hata kupumzika.
Naweza kukuuliza swali?
Bila shaka.
Hivi kwa nini ulikuwa ukija chuo unapenda sana kujistiri? Unafunga shungi, muda mwingi unakuwa unaficha mwili wako kabisa na unakuwa unazingatia ibada kuliko kitu kingine.
Naitengeneza pepo yangu, pia nina hofu ya Mungu.
Oh, sawa. Basi na mimi huwa muda mwingi najisomea kwa ajili ya kutengeneza kesho yangu. Kwani nisipojisomea sidhani kama nitafika sehemu yoyote. Naitegemea hii elimu kuliko kitu kingine chochote.
Basi vizuri.
Karibu tujisomee.
Haya, sawa.
Bwana mnyanyasa mtoto kiasi hichi kiukweli.
Unajua kuna wazazi wengine wanashindwa kabisa kuwalelea watoto wao, hasa kwa wazazi wa kiume.
Hapana, sidhani kama huyu anaweza kawa mwanawe. Kwa mateso ambayo anampa huyu mtoto, huyu hawezi kuwa mwanawe, labda awe wa kambo. Au unasemaje Salma?
Ni kweli kabisa.
Si kwa namna hii. He?
Siwezi kulipinga. Naamini kwa elimu unayotoa muda huu, basi hata mtaani ukifika, naomba uitoe bora zaidi ya hapa.
Kiukweli nahitaji baadaye nitakuwa ni baba bora, lakini sito kwa elimu ambayo ninayo haitoweza kunifaisha mimi na jamii ambayo inanizunguka yote. Lazima watu wapate elimu, waelimishwe. Unajua hawa watoto ndio wakombozi wa taifa letu kesho. Lazima wapewe malezi bora, wapewe elimu ili kesho nchi yetu iweze kusimama. Ukianza kuwatesa namna hii, ina maana moja kwa moja unawafundisha tabia mbaya. Lazima wapewe malezi bora. Au wewe unasemaje Salma?
Ni kweli kabisa.
Hivi haya makelele yanatokea wapi?
Ni neno langu moja kwako wewe tu, nakupenda. Ni neno langu moja kwako wewe tu, ndakushima chana. Unafurahi unavyoniambia, najisikia raha,
Guys. Hi guys.
Kama nimetoroka na mirembe.
najidai nikiwa na wewe. Nafurahi unavyoniambia, najisikia raha, najidai nikiwa na wewe.
Yeah.
Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia,
Hi guys. Hey jamani guys, mbona mmeboeka hivyo? Eh? Amjui kama leo birthday ya Yuri? Jamani, Yuri, hujawaambia kwani? Mimi nilizani nimeshaandaa hata keki jamani.
Guys, today is my birthday party. You're supposed to celebrate. Why you look fantastic? Babe, can you sing for me?
Okay, baby, come on. Beautiful, penzi lako ni sayari na mimi ndo nyota, umenipa
Oh my God.
oh. Weni wangu njoo, kama uzuri malaika sijapata ona, you're my angel.
Wow.
Oh. Na hakuna mwingine kunipa homa zaidi yako mimi sijamuona, mzuri kama wewe kwangu hakuna, my beautiful. Maana penzi lako kwako ndo napona, usiponigusa nahisi homa, maana kwa wengine nimeshagoma, my lady boo. Hey, everybody sing, darling, darling, oh, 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 darling, darling. Hey, everybody sing, darling, darling, hey, oh, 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 darling, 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 baby.
Wow, thank you so much.
Thanks God. Sada, matokeo yametoka na nimefaulu. Oh. Yeah.
Yaani mimi sio kuferi kabisa yani.